Na tukijitosa sasa katika ulingo wa spoti ni kwamba wachezaji wawili wa tae kwon do wataondoka nchini wikendi hii kuelekea Ufaransa ambapo watafanya mazoezi ya hali ya juu kwa wiki 3. Julie Musangi ambaye anaorodheshwa wa 53 ulimwenguni na Faith Ogola aliyeorodheshwa wa 50 duniani pia watashiriki kwenye mashindano ya kuongeza alama nchini Poland na Ufaransa ili kuboresha nafasi zao ulimwenguni.
And I believe this 3-week program that we are going to take with Julie in Miramas, I'm going to implement all I learned there, come back home, and also I hope we get the ranking on any tournaments over there. We take part in them. We also learn the good training is you train, you go and compete.
For Kenya, this is a big step forward because one of the biggest challenges we have had when it comes to producing results has been because we do not have adequate professional training, which is really hampered by finances.
Na kwingineko, Carlos Alcaraz ali